Na mtazamaji, samahani kwa hilo, kumekuwa na mkanganyiko wa taarifa ambayo nimeisoma na picha ambazo umeweza kuzipata, lakini tutakuwa tunarejelea taarifa hiyo baadaye. Siku moja baada ya Kenya kuadhimisha miaka 61 ya kuwa taifa huru, baadhi ya wazee wa makundi ya Mau Mau wamekutana mjini Nyeri kuzungumza kuhusu maswala wanayotaka serikali kuangazia. Wazee hao wamelalamika wakisema kuwa wengi wao wametelekezwa na serikali licha ya mchango wao mkubwa kwenye vita vya kulikomboa taifa. Clement Masombo yuko mjini Nyeri kusema na baadhi ya wazee hawa, na kwa hivi sasa naungana naye kwa njia ya mbashara. Clement, iwapo unanipata, je, umepata fursa ya kuzungumza na wazee hao na ni kipi haswa ambacho wanakitaka serikali kuangazia kwa kina?
Naam, shukran sana Gakunga. Ni kweli kwamba miaka 61 tangu Kenya ilipojinyakulia uhuru na kuwa taifa huru, inasikitisha kwamba baadhi ya wazee ambao walishiriki kwenye vita hivyo pamoja na familia zao, maanake wengine wazee wenyewe ambao walishiriki kwenye vita waliaga dunia na waliacha familia zao nyuma, wakiwa watoto au wake wao na jamii nzima tu kwa jumla. Inasikitisha kwamba baadhi yao wangali wanaishi kwa maisha ya uchochole na wanasema kwamba hawajawahi nufaika kwa vyovyote vile kutoka kwa serikali, iwe ni fidia kulipwa fedha ama hata kupewa ardhi. Na ni kutokana na hilo ndipo wengi wanalalamika, wanasema kwamba wanataka fidia kutoka kwa serikali. Jana siku ya sherehe nilizungumza na baadhi yao ambao pia walikuwa wanatoa shinikizo kwamba serikali kupitia ile wizara ya elimu wajumuishe masomo ya historia ya waliopigania vita vya Mau Mau kwenye mtaala wa elimu. Lakini kwa sasa nataka nizungumze na baadhi ya wazee ama wawakilishi wao ambao wako hapa, watueleze ni mambo gani ambayo wao wanataka kutoka kwa serikali na mpango walionayo kwa sasa ni upi. Karibia hapa, tuanze na wewe, tueleze jina lako nani, na nyinyi kama wawakilishi wa wale ambao wa makundi kadhaa ya Mau Mau, ni matakwa yenu ni gani kutoka kwa serikali na mpango mlionao ni upi?
Mimi ni Archbishop Johnson Fudi Mwai. I run an organization, Christian Independent Movement Foundation, and I'm a director in the National Council of NGOs. But under the new act, it is Public Benefit Organization. One thing is to appreciate His Excellency the President, because he has enacted the bill of 2013 of Public Benefit Organization, July this year. Also appreciating His Excellency the Deputy, because by then he has been the CS in that. And also to thank God, my chair, Mr. Stephen Cheboi, for giving me the opportunity to be a director of regulatory. And yesterday, when I was in this Jamhuri, I met so many elders talking differently. And being also, I'm 60 years. My father personally is 85 years. I met the stories of Mau Mau since when I was young. I've married to a family where even my father-in-law has also been an advocate on the issue of the Mau Mau. So I'm not only speaking from the public benefit organization, but also from the reality in the ground, appealing to His Excellency the President, because these are actually the people whom we can say they are what his agenda is of bottom up. Because when they have some issues they are raising about compensation, about the land, and actually we can't just close our ears. So it is important either him, he come up with a way of putting these groups together, which I believe he has. By enacting the Public Benefit Organization, it means all these groups, they can come to our office as a public benefit organization institution in the leadership of our chairman, Stephen Cheboi. And I appreciate, because he has given me an opportunity. One time, I attended a meeting of Matigari wa Mau Mau. I've also attended the meetings in different forums. But since sometimes you cannot tell the authenticity, I want to stand in what the RCC, the Regional County Commissioner, addressed on the ground yesterday. Maybe to take a step further and build and get these groups together, because what raised the issue on the ground is when one man was mentioned to be the leader of all, and then other groups came saying also, where are we? If he has taken this one, where are we? And so much of what I've been experiencing in our offices, when there are discrepancies within an organization, we take leaders together, we sit with them, and we do what we call regulatory.
So I'm here to say I can see a big beginning in the issue of Mau Mau. Thank you, sir.
Sawa, shukran sana. Nizungumza nawe, tueleze unaitwa nani, na mwenzako amezungumza hapa kuhusu mambo kadhaa ya wazee wa Mau Mau. Je, mpango kwa sasa ni upi?
Thank you so much, KTN. My name is Apostle Henry Munyori Kenyenje. I am from Dagoretti, Nairobi. We are here representing the CIM, Christian Independent Movement. It is an umbrella that is bringing together all churches, all believers, and it is not limited just to Christians. It is actually beyond that, and that's why we even have the concept of beyond dogma. We are bringing people together because we are all God's children. Kenya needs a healing process. It has now been over 60 years. It is not right for some to be celebrating when others are mourning. As we came here for the work that we've been doing in the whole of this nation, moving from county to county, seeing as we are praying for the needs of the people, of the citizens of this nation, because charity begins at home. We came across this group of the Mau Mau people who are saying they are aggrieved. When I looked at them, our old mothers, our old fathers, who don't even have bus fare to come to Kaviroine and even to the stadium here in Nyeri. Some of them walked back home without sufficient food and bus fare. It was not good. Let us all put people together and we celebrate together. And my friends and the Kenyan people, what we are saying here is that as a nation of Christians, we need to be mindful of our neighbors, like the Good Samaritan, so that all these people who, when they die, they are being buried, when they buy land for burial at Langata Cemetery or elsewhere, when other people have massive land, chunks of land, it is not fair. We need justice and we need tranquility so that when we pray, God can hear. But God cannot hear our prayers when other people are mourning. Therefore, for the Mau Mau, let the government give them a chance to pray. Let the government give them a listening ear. And this is why, apart from the Mau Mau, because there are many people also who have been aggrieved, we must bring all our people together so that we can pray. And this is why we are organizing the great prayer meeting at Kaviroine on 31st December. A time to give thanks to God, a time to pray together for the healing of our nation. God bless you.
Haya, shukran sana. Tumalizie na wewe mzee hapa. Haya, sawa sawa. Huyu anasema kwamba hatazungumza. Bila shaka umesikia tu kutoka kwa baadhi ambao wako hapa, na ni mkutano ambao unaendelea wakizungumza kuhusu yale masuala ambayo waliokuwa ambao wawakilishi waliopigania vita vya ukombozi wa taifa wanasema kwamba wametelekezwa na serikali, wanataka fidia, wanataka wapewe ardhi, manake wengi bado wanaishi maisha ya kuhangaika tu katika vijiji ambavyo ukitembea tembea utapatana nao. Kwa hivyo hii ni taarifa ambayo tutazidi kufuatilia na kuona iwapo kwa hakika serikali itawasikiza na kuangazia masuala yao ambayo yanawaathiri katika sehemu mbalimbali za taifa. Gakunga.
Asante sana mwenzangu Clement Masombo kwa kina cha taarifa hiyo, na bila shaka utakuwa unatuelezea.